Uhali gani na karibu kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Yes, ikiwa leo ni Disemba 30, 2019, siku moja tu imesalia kabla ya mwaka 2019 kumalizika rasmi. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangalia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Miamba ya kandanda Tanzania Yanga imepanda kutoka nafasi ya tano hadi nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu baada ya ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Biashara ya Mara kwenye mechi ya VPL iliyochezwa leo jioni uwanja wa Taifa. Goli pekee la ushindi kwa Yanga limefungwa na mshambuliaji mpya wa klabu hiyo Tariq Seif Kiakala.
Shishimbi anakataliwa mpira unagonga ule, bado anacheza huku, natolewa nje bado. Patrick Sibomana, Shishimbi anakandana Faisal! Tariq Seif Kiakala anawaambia male samahani, Tariq Seif Kiakala anaomba samahani kwa ajili wake Biashara United. Papi Kabamba Shishimbi alikwenda kucheza James Masote, Patrick Sibomana ikawekwa ndani, Tariq Seif akaweka tu kambani kuwatanguliza wananchi 1-0. Huku tena Dismas Ten pamoja na Peter Manyika.
Yanga sasa imefikisha alama 24 katika nafasi ya pili sawa na Kagera Sugar kwenye nafasi ya tatu, lakini Yanga ina wastani mzuri wa magoli ya kufunga na kufungwa, huku Simba ikiwa kileleni kwa pointi 31. Baada ya mchezo huo, Tariq Seif Kiakala na nahodha wa Biashara Abdul Majid Mangaro wamezungumza na MSHIKEMSHIKE.
Cha kwanza namshukuru Mungu kwa sababu nimetoka kidogo nilikopo nimeshtua nyama, lakini imekaa fresh. Nimecheza na wenzangu, wenzangu wamenipa ushirikiano tangia nimefika mpaka leo nimefika siku ya mechi. Nasikia furaha kwa sababu nimeanza vizuri na nimeisaidia timu kupata pointi 3. Najisikia vizuri.
Kikubwa ni plani tuliopanga kucheza katika mchezo wa leo imeweza kufeli kwa bahati mbaya, maana tulijitahidi sana kadri mbinu alizotugia mwalimu tumejitahidi sana kutaka kuzitumia, ila isipokuwa ni bahati mbaya tu ya mistake tulioifanya dakika za mwisho ndio imeweza kutugharimu hapo.
Msimu uliopita Tariq Seif alikuwa mchezaji wa Biashara na alipofunga goli leo aliomba radhi kwa kuadhibu waajiri wake wa zamani kama ulivyo utamaduni wa wachezaji wengi duniani. Tariq Seif akiwa Biashara alifunga goli pekee la ushindi dhidi ya Yanga katika mechi ya mzunguko wa pili wa VPL iliyochezwa Mei 10 mwaka huu uwanja wa Karume huko Musoma. Baadaye akatimkia nchini Misri na sasa amerejea nchini na kujiunga na Yanga ambapo leo ameifungia goli dhidi ya timu yake ya zamani Biashara United. Hebu tujikumbushe goli alilofunga Tariq dhidi ya Yanga akiwa na Biashara.
Ndani tari Kiakala, sasa muko Mara, sasa muko Mara na kichuri hakina kiporo kibabe.
Patrick Sibomana, Shishimbi anakandana Faisal! Tariq Seif Kiakala anawaambia male samahani, Tariq Seif Kiakala anaomba samahani kwa ajili wake Biashara United. Papi Kabamba Shishimbi alikwenda kucheza James Masote, Patrick Sibomana ikawekwa ndani, Tariq Seif akaweka tu kambani kuwatanguliza wananchi 1-0.
Tarehe 4 Tariq Seif Kiakala atakuwepo. Huko mkoani Tanga, timu ya Coastal Union Wagosi Kaya imeendelea kuweka rekodi nzuri kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Mkwakwani baada ya hii leo kuifunga Mbeya City magoli 2-0 kwenye mechi ya VPL. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa Kutoka Tanga.
Kipindi cha kwanza cha mchezo huo timu zote zimecheza kwa kujituma, kila mmoja ikiwania kupata alama tatu muhimu na hatimaye Coastal Union kuingiza nyavuni goli la kwanza kupitia kwa mchezaji wake Shabani Idi Hamis. Kipindi cha pili Coastal Union iliongeza bao la pili kunako dakika ya 79 kupitia kwa mchezaji wake Ayubu Lianga na kupelekea Coastal Union kuibuka kidedea katika mchezo huo. Na hapa makocha wa pande zote mbili wakazungumzia mtanange huo.
Ni utayari wa wachezaji na wachezaji kutimiza majukumu yao, kwa sababu kuna haki na wajibu. Sasa wachezaji wanatimiza wajibu wao, kwa hiyo hilo ndo kubwa sana ambalo linatupa mafanikio hapa, kwa sababu sasa hivi vijana wameshaanza kuona kwamba wanadaiwa kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo vijana sasa hivi wanatimiza wajibu wao, na kubwa kabisa tuzidi kuwaombea hawa kwamba sasa hivi kile ambacho kwa tunakifundisha siku hadi siku kinaanza kukamatwa kidogo kidogo, na sasa hivi kwa asilimia kubwa tayari tunaona timu kile ambacho tunakifundisha wamekishika.
Kosa kubwa amelisababisha golikipa mwenyewe. Amecheza faulu ambayo ilikuwa msingi katika eneo la hatari, na hata kwenye kupanga watu pia ukuta ameweka watu wengi kiasi cha kwamba ameshindwa hata kumiliki goli na kuangalia mpira. Kwa hiyo inakuwa kama goli ambayo tumewazadia sisi. Leo hatukucheza vizuri kwa sababu wachezaji wangu upande wa midfield kwanza ulikufa kabisa.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa imeshinda magoli 3-0 dhidi ya Mbao FC ya Mwanza katika mchezo wa VPL uliopigwa katika dimba la Samora mkoani Iringa. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala.
Ilikuwa dakika ya 12 ya kipindi cha kwanza Sefu Abdalla Karihe alipoiandikia Lipuli bao lake la kwanza, na dakika ya 75 Rajab Rashid wa timu la Mbao akajifunga kutoka katika mpira uliopigwa na Sefu Karihe, na ndipo Daruweshi Saliboko akafunga dimba kwa kupachika bao la tatu katika dakika ya 88. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha wa Mbao Abdul Motek Haji Ali ametupa lawama zake kwa waamuzi kuwa wangeweza kuahirisha mchezo kutokana na uwanja kuwa na maji na kusababisha timu yake kufungwa bao 3-0.
Lakini kama viwanja vyetu vilivyo vinakaba sana kupita kiasi. Ukiangalia mpira hauchezeki. Sema ndio ilikuwa kawaida, kama refa ipo serious anaweza taka uvunja mpira hauchezeki. Sasa mpira udundi. Kwa hiyo tumecheza kwa kulazimisha lazima tucheze, lakini mechi ilikuwa haiko vizuri kwa sababu ya pitch ilikuwa mbovu kupita kiasi.
Lakini naye kocha Lipuli Haruna Harerimana anasema ingawa uwanja haukuwa rafiki, lakini wachezaji wake wameweza kufanya vizuri na kuondoka na matokeo.
Kwa kweli mchezo ulikuwa mgumu, alafu unajua mpira tena kwenye mvua, uwanja mbovu, kwa kweli nguvu zinatumika sana. Inakuwa mpira hauna tactics yenye utatoa nzuri kusema na nikwambia kumbe tukachezee kwao. Tutoke kwetu tukachezee kwao, ndio tactics kubwa hiyo.
Kwa matokeo haya timu ya Lipuli FC ya mkoani Iringa inakuwa na pointi 21 huku timu ya Mbao ikibaki kuwa na pointi 17 katika msimamo wa ligi kuu ya Vodacom VPL. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Kuelekea mchezo wa kesho kati ya Simba Sports Club na Ndanda kutoka mkoani Mtwara utakaopigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 10 jioni. Kocha msaidizi wa Ndanda Wilbert Mweta amejinasibu kuwa wamekuja mjini kwa kazi moja tu ya kusaka alama tatu.
Tumesafiri kutoka Mtwara kwa sababu ya kazi moja, kuja kushindana. Tunatambua umuhimu wa mechi yenyewe na nafasi tulionayo, kwa hiyo tunahitaji matokeo. Jambo jingine la msingi, Simba kama Simba tunatambua ubora walionao, ni timu bora kwa sasa, wanacheza vizuri, wana matokeo mazuri, wana confidence ya kimatokeo kuliko sisi. Kwa hiyo tunaamini tutakutana na ushindani mkubwa, lakini pia mechi za away zinajulikana ugumu wake. Sisi kama timu tumejiandaa vizuri kiakili, kimwili, kuhakikisha kwamba tunakuja kupambana kupata matokeo katika mchezo.
Katika hatua nyingine, Mweta amesema kuwa kocha mkuu wa timu hiyo Meja mstaafu Abdul Mingange amependekeza kusajiliwa wachezaji 7 wazoefu katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili.
Katoa mapendekezo ya pamoja, tunahitaji kuwa na midfield wawili wazoefu, safu ya ushambuliaji pia tuimarishe kwa washambuliaji wawili, lakini pia na fullbacks zote mbili, kushoto na kulia, kwa sababu kila upande ulikuwa na mtu mmoja mmoja. Kwa tunahitaji pia fullbacks, lakini pia na goalkeeper mzoefu pia. Kwa ni watu kama 7 tukiwapata, maana yake timu itaimarika na itafanya vizuri zaidi ya hapo.
Mwenyekiti wa bodi ya klabu ya KMC mstahiki meya wa Kinondoni Benjamin Sita amesema mpaka sasa uongozi wa timu hiyo unafanya mchakato wa kumpata kocha mpya na huenda akapatikana kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa.
Tutajitahidi tulimalize kabla ya dirisha dogo halijafungwa ili at least anapatikana kocha mpya naye aweze kuwa na mapendekezo yake na namna hiyo, lakini sio ndani ya muda mrefu na sio muda mfupi. Naona nashindwa kutoa majibu ya haraka kwa sababu management bado hajatupa majibu mazuri, bado wanachambua, na sisi hatutaki kuharakisha, tunataka watupe majina ambayo wao wamechakata vizuri na kutuambia nani anaweza akafaa vizuri pale.
Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, tutarejea. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani, mimi naitwa Ahmed Ali. Bondia Mtanzania Idi Pialali jioni ya kesho atapambana na Malawi Alexander Likande uwanja wa Kinesi jijini Dar es Salaam katika pambano la kutafuta nafasi ya kushiriki ubingwa wa dunia. Taarifa zaidi na Mvula Hassan.
Mratibu wa pambano hilo Wesu Pendeza amesema kutakuwa na mapambano mbalimbali ya utangulizi kabla ya Pialali kuingia ulingoni, ambapo moja ya pambano hilo ni la Cosmas Cheka na Mohamed Mpesa.
Menikadi kama mmeziona, support menikadi, kuna Cosmas Cheka anacheza na Mudi Pesa, umeona Mia Yusho anacheza na Makembe.
Katika hatua nyingine, Pendeza amesema kutakuwa na ulinzi mkali, hivyo Watanzania wajitokeze kwa wingi kushuhudia pambano hilo.
Hata mtu kwa na mtoto mchanga njoo, umeona nina defender tano zote ziko chini yangu mimi, ulinzi mzuri tu.
Kwa upande wake bondia Pialali amesema amejipanga vilivyo kumkabili mpinzani wake na Watanzania watarajie makubwa kutoka kwake.
Jiandaa vizuri, nimekaa kambi kwa muda mwingi mpaka nimetoka kambi jana, leo nimekuja kupima ndani ya kocha wangu Edward Manueli na Sabuli, tulijiandaa vya kutosha sana. Naomba Tanzania support zenu tuje kucheza na Malawi kwa sababu Malawi ni mzuri, lakini mimi nasema ni mzuri zaidi. Sijai kuangusha Tanzania kucheza na mgeni.
Mwaka huu umefanikiwa kuleta mapambano mengi ya kimataifa hapa nchini, kwani Novemba 29 Hassan Mwakinyo alimtwanga kwa pointi Mfilipino Alnenti Nampei kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mvula Hassan, Azam Sports, Dar es Salaam.
Zikisalia siku 5 kabla ya kuchezwa mtanange wa watano wa jadi Simba na Yanga uwanja wa Taifa Dar es Salaam, joto limezidi kupanda miongoni mwa mashabiki wa timu hizo. Mshike Mshike Viwanjani hii leo imezungumza na mashabiki maarufu wa timu hizo mbili akiwemo Saidi Muchacho na Jimmy Kindoki wa Yanga. Muchacho ni shabiki wa Simba.
Kama Yanga itaifunga Simba mechi ya tarehe 4, mimi natoa kofia hii nanyoa upala kabisa, upala nanyoa. Lakini mje wenyewe Yanga, mje mninyoe upala. Hamwezi kutofunga ng'oo. Mtani mimi sina wasiwasi. Mtani kweli mechi itakuwa big match, mechi itakuwa ngumu, lakini nasema safari hii mtani hatoki. Na vile vile naonea huruma, kuna watu wametoka Lindi na baskeli pamoja na kuja zao mpaka zao Dar es Salaam, umeona, kuja kuitaka kuja kumua mnyama. Mnyama hawezi kumua.
Mwisho wa siku itakuwa tofauti na wao wanavyofikiria. Kwa hiyo mimi niseme tu, Yanga anaenda kushinda hiyo mechi pasipokuwa na shaka ya aina yoyote, kwa sababu kiungo mnyumbulifu tumeshampata Haruna Niyonzima. Sasa hebu niambie, tulikuwa tunakosa watu hawa wanyumbulifu wa kumlisha David Moringa, mzee wa set piece killer, mzee wa utatoa utoi, kaka jambazi. Tunawaacha wapi Simba? Hamtoki. Mimi nawaambia kama mimi muongo, basi tukutane tarehe 4, tukutane pale tarehe 4 afu utakuja kuniambia ukweli. Lakini msije na matokeo uwanjani. Usije peke yako shabiki wa Simba, na kama una vidonda vya tumbo na pressure usije uwanjani. Mimi nakusihi ni afadhali utazame kwenye TV, kwa sababu siku hiyo ndo naenda kushusha dhama. Zimebaki siku chache tu. Nyie mnahesabia tarehe 4. Mimi nasema Simba alifungwa tangu Aussems alivyoondoka.
Sawa, lakini hujatoa ahadi. Yanga ikifungwa tukufanyeje? Tayari Simba ameshatoa ahadi. Mkoani Morogoro, baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga wametambiana kama ilivyo kawaida yao.
Mo alisajili usajili mkubwa kujua kabisa kwamba tutafika nusu fainali ya klabu bingwa. Wamefungwa na Mwembe Songo, sio UD Songo, Mwembe Songo.
Matokeo Mangapi?
ya Morogoro pale. Eh.
Kwa hiyo Matola anajua vizuri ligi ya ndani, ndio maana tukamuita pale. Yanga mlienda nyinyi Lipuli mkapigwa, mkaenda polisi mkapigwa. Kwa hiyo sisi tuna Matola, tunajidali mna Matola na muone huruma Mkwasa.
Kulingana na kikosi chetu namna kilivyo, jinsi ambavyo wanacheza mpira unaoeleweka, jinsi ambavyo kocha ameweza kukibadilisha kikosi hiki tofauti na siku za nyuma, mechi kadhaa za nyuma, na sasa hivi namna Simba inavyocheza kwa kiwango kilivyo cha juu, sidhani Yanga kama anaweza akasimama. Nina uhakika 100% Yanga lazima atakaa.
Yanga timu la wananchi, yaani muda wote liko vizuri. Ndio maana kwanza ina historia, ina rekodi. Simba kuvunja kwenyewe kwanza hawezi, kwa sababu kwanza tunahakika na wachezaji wetu. Alivyoingia Nyonzi matu kwanza kawavuruga Simba ni kiasi kikubwa sana.
Na naamini kwa tarehe 4 Yanga itapata matokeo mazuri na itashinda bila matatizo yote, na kikosi chetu kiko imara kadri siku kinavyoendelea na ndio inavyozidi kuimarika. Wala watu wa Yanga hatuna shida, na wewe na amani, timu itapata matokeo ambayo yalikuwa mazuri. Atakayosema Yanga itapigwa huyo ni mchawi tu.
Huko mkoani Lindi, mwenzetu Muhammad Nyaulingo ametembelea moja ya familia ambayo watoto wamejikuta ni mashabiki wakubwa wa Simba.
Mtoto wa nyoka ni nyoka, ndivyo ilivyo kwa familia hii. Baba na wanaye wote ni Simba lialia. Vijana wake wana umri wa miaka 7 na mwingine 10. Wanasema siku Simba ikifungwa familia nzima inaumwa na hakuna kula chakula.
Nikimwona mtu ashabikia Yanga nitajisikia kichefuchefu hivi, yaani so nitamwona timu ya ushindi ipo au wanashabikia timu ya vyura tu.
Kwa nini timu ya vyura unawaita wenzako?
Wale kwao, cha kwanza kwao Jangwani, na cha pili na rangi yao yenyewe ya chura. Nikia tarehe 4 sisi tunashinda. Nikimwona mtu anashabikia Yanga namuona najisikia vibaya na namuona mshamba ni.
Kwenye kabumbu kuna mengi bwana. Baba wa vijana hawa anasema laiti angelijua kuwa mkewe ni shabiki wa Yanga basi asingelifunga naye pingu za maisha.
Yaani sikumjua tu kwamba yeye anapenda Yanga. Alijificha. No, lakini baadaye alikuja kutoa makucha kwamba yeye anapenda Yanga. Ila wakati huo nilimpa masharti. Simba inapokuwa bingwa automatically moja kwa moja kwamba yupo tayari kuvaa kanga za Simba kusherehekea ubingwa. Akanijibu sawa.
Kutoka hapa Lindi, jina langu ni Mohamed Nyaulingo wa Azam Sports.
Katika kuelekea mechi hiyo ya watani wa jadi Simba na Yanga, mshike mshike viwanjani kama kawaida, inakuletea kumbukumbu za mechi za watani wa jadi kuanzia mwaka 2013 pale ambapo Azam TV ilianza kuonesha mbashara ligi ya Tanzania Bara. Septemba 26, 2015, miamba hiyo ya kandanda Tanzania ilikutana uwanja wa Taifa Dar es Salaam na Yanga ikashinda goli hizi 2-0, magoli yakifungwa na Amisi Jocelyn Tambwe na Malimi Busungu. Mechi hiyo ilitangazwa na miamba Charles Hilar na Barwan Muhuza.
Haruni cheza uzuri kule tena, Taban Kamusoko Twite anawekwa ndani kule, alafu bado Ngoma, gol! Dakika ya 44 ile Charles Hamisi Tambwe anauweka wavuni ule mpira. Angalia alipokutana nayo, aliuzuia vizuri sana, alitulizia ule mpira na Donald Ngoma. Angalia Ngoma alivyoweza kumtulizia ule mpira.
Hili ni bao moja zuri sana la kiufundi sana, pamoja na kwamba alinyimwa nafasi na
mlinzi yule
Majabi.
Yanga wanazidi kusogea kwenye zone ama ile eneo lao zaidi. Mbuyu Twite Twite naweka ndani kule, hatari kule, gol!
Mabeki wa Simba walikuwa wanafanya nini pale?
Walikuwa wanashangaa baharini hapa Dar es Salaam, ni kando kabisa ya bahari, wanashangaa meli. Malimi Busungu anaandika bao la pili kwa Dar es Salaam Young Africans. Simba bila Yanga mbili, Simba bila Yanga mbili. Kijani na njano kinatamala kiwanjani hapa. Goalkeeper hajui la kufanya, wachezaji wengine wameinamiana. Ni mpira wa kurushwa ule, tumesema mara kadhaa hapa. Angalia ilivyotokea.
Ni bao jepesi sana kufungwa Simba kwa sababu kichwa chenyewe kilichopigwa kilikuwa na nguvu, halafu Busungu alikuwa amekabwa,
Ana mtu huyo hapo, huyo Hassan Kessy.
ana mtu Hassan Kessy unamwachaje?
Kesi alikwenda kucheza ule mpira kwa kichwa akajikuta amekosea. Alitaka kuwahi yeye, lakini sijui alifumba macho ama ilikuwaje.
Makosa ya beki.
La kabisa,
Na kwa dakika hizi 9 hivi sasa naweza kusema zilizosalia, Simba kurudisha mawili, watafute la ushindi.
upate magoli mawili.
Katika mpira chochote kinawezekana, lakini Simba wana mlima mrefu wa kupanda.
Yanga ya moto, Yanga ya manji, Yanga ya kampa kampa tena, Simba na kufa goli 2-0. Mimi naitwa Ahmed Ali, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Kwa heri.